Msukuma, pole sana kwa safari mzee.
Asanteni sana na karibuni sana na nashukuru kwa kuitikia wito wangu, lakini kabla mjaendelea na yenu, mimi naomba nimalize kabisa, maana nimechoka vibaya mno.
Sawa.
Niliwaita hapa kwa sababu moja kubwa. Kinasa Group of Company. Kwa sasa sisi ndo watengenezaji na waingizaji wa jezi za Namungo hapa nchini, ambao tunaweza tukasema kwamba ni miongoni mwa timu tatu au nne bora kwenye nchi yetu kwenye ligi kuu, na hakuna ambaye anaweza kalipinga hilo. Kinasa Msukuma kupitia kampuni ya Blue Wave Cargo na Target Cargo ambazo ndo kampuni nazozitumia kwa kuaisha mizigo yangu ya jezi za Namungo. Tunawahakikishia wana Namungo au wana kusini wote na mashabiki wa Namungo kwamba mwaka huu tumewatengenezea jezi kali sana. Hisi umeziona mzee, umeziona jezi za moto? Umeona jezi za moto na mimi nahisi moja, hebu njoo nikupe moja ivae kabisa, ili mradi ninavyoongea wewe wanaona kabisa. Nataka nimpe moja ambayo ni home kit.
Home kit fulani.
Yes, kwa sababu begi unajua nimeliacha ndani mle kwa sababu ninachelewa na nimeona nisiwacheleweshe. Nimpe moja avae ili mradi nyie, lakini hakikisha kwamba wote mlioko hapa, mimi Kendrick, wote walioko hapa uje uchukue jezi zao kila mmoja, kama atataka ya home, ya set kit au ya away, aseme yeye.
Hiyo navaa mimi hapa.
Sawa.
Tinga kabisa kwanza ya nyumbani, afu sogea karibu, ili mradi
Inyooshe juu kwanza. Inyooshe juu kwanza.
tunaposema kwamba tumetengeneza jezi kali watu waelewe.
Nyoosha juu. Shusheni mic.
Yes.
Nyoshe mic zishuke kidogo.
Umeona hii ndio jezi yetu ya nyumbani kama mnavyoiona wana Namungo, na tuna mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mashabiki au wafanyabiashara ambao wanahitaji kushirikiana na mimi kuuza hizi jezi za Namungo wasiwe na wasiwasi, kwa sababu mzigo upo wa kutosha kabisa. Wawasiliane tu na mimi tujue namna gani tunaweza tukafanya kazi pamoja.
Mpe avae.
Yes. Kama mnavyoona. Unajua nimetumia muda mwingi sana kusubiri begi, nikasema nisije nikawachelewesha, lakini mle nina jezi nyingi nimeziandaa, ambapo ikiwemo moja ni jezi za mzee wetu ambaye ndo tunaweza kusema ni mlezi wa timu yetu ambaye ni Waziri Mkuu Majaliwa, zipo zawadi zake jezi zote tatu, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na jezi zake mle tatu tumeziandaa. Bwana Albert Chalamila kuna jezi zake, lakini pia anataka nishawishi pia nikiongea na mlezi wetu Majaliwa, ikiwezekana hata mama atinge jezi ya Namungo, kwa sababu jezi yenyewe tunaiona ilivyo. Wavae jezi, jezi ni kali sana. Kwa hiyo mimi hicho ndo kikubwa ambacho kimeniweka muda mrefu huko nje kudesign kitu hichi kikali, lakini pia bila kusahau kwamba kitu ambacho kitasababisha wana Namungo wapate jezi kwa uharaka ni kampuni ambazo nazitumia, kwa sababu nitaleta jezi kwa kutumia ndege ili ziwae zikiisha, ambapo nitatumia Target Cargo. Lakini pia kwa upande wa majini siku 28 mzigo umeshafika hapa kutumia Blue Wave Cargo. Hayo ndo naweza nikaelewesha au nikaelezea moja kati ya kitu ambacho kimenipeleka huko kukifanya ni hicho kikubwa kuliko vyote, maana vingine vimeshazoeleka, ile hichi ndo kipya.
Sawa. Okay.
Yes.
Wewe ni shabiki wa Simba na watu wengi wanafahamu hivyo. Yaani mtu akimwona Kinasa ameona damdamu tu ile ya Msimbazi. Sasa imekuwaje umeibukia Namungo?
Nimejaribu kufanya kitu cha kitofauti kwa sababu ukija kuangalia watengenezaji wengi wa jezi wanahangaikia Simba, Yanga, ndo wanahangaikia hizo timu mbili. So nimeamua kutoka kwenda kwenye timu ambayo pia ina watu wengi, kwa sababu sio kwamba Tanzania kuna timu mbili peke yake. Timu zipo nyingi na zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo tukisema wote tuanze kuhangaikia Simba, tuanze kuhangaikia Yanga, hatutaweza. Kwa sababu mwisho wa siku tutaanza kupokonyana madili. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimejitoa, nimeingia zangu Namungo, na naamini wana Namungo wenyewe nimeongea na uongozi wa Namungo, wananiambia wana Namungo wanasubiri jezi zao kwa hali na mali. Na nimewambia wasiwe na shida, jezi watazipata kwa wingi. Yes.
Unaamini kupitia Namungo unaweza ukafanikisha kile ambacho umekitarget kwenye biashara ya jezi?
Ya, kwa sababu sisi tayari wewe mwenyewe unaona, wewe mwenyewe umeshakubali jezi kali. Maana yake kupitia hapo, maana yake hata majirani watajifunza kwamba kumbe kuna watu hivyo. Umeiona kwanza Sedikit? Ile kama ya blue blue hivi, umeiona?
Umeona ile kwa macho.
Kwa macho, umeona ilivyo kali?
Kwa picha tu nimeona. Natamani niiguse kabisa.
Sasa tatizo Kendi kaniharakisha, lakini mimi nitapambana. Kendi kesho akuletee jezi yako ivae ya blue, afu uone baraka. Material makali, design kali kama unavyoona. Yes.
Sawa, sawa.
Unamshawishi nini shabiki ambaye ataiona jezi ya Namungo na atamani kuja kuinunua kwa Msukuma?
Yani Tuseme tu kitu kimoja, asionee wivu kitu tulichokifanya Namungo. Hata kama ni shabiki wa Simba, ni shabiki wa Yanga, sio mbaya akija akivaa jezi kali, kwani nani hataki kupendeza jamani? Wewe kama ukitaka kupendeza lazima uvae jezi ya Namungo. Huwezi kuhangaika kuvaa Simba na Yanga, uanze kuhangaika kwenda kuvaa magunia wakati uzi huu hapa mzee. Kweli hivi kweli? Hata jamani, kila mtu anaona kazi hapa imefanyika kwa kiwango kikubwa mno. Tumetumia miezi miwili ujue kudesign jezi.
Kina
Miezi miwili
Miezi miwili.
sawa.
tumetuliza akili.
Okay.
Yes.
Sawa.
Hapo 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 kwenye swala la timu, umeposti pia umevaa jezi ya Yanga na kuandika kama umehama. Vipi, kuna kitu gani hapo?
Mimi sijahama timu na wala sijawahi kusema mimi ni Simba wala sijawahi kusema mimi ni Yanga.
Mm.
Nilikuwa napenda kuvaa jezi ya Simba.
Mhm.
Tumeelewa. Na kipindi kile nilikuwa sijafanya maamuzi kwa sababu ile pale nilikuwa napelekwa pelekwa, sio unajua ile mkumbo.
Mm. Mm.
Lakini sasa baada ya kukaa nikatuliza kinywa nikasema kwa nini tunaanza kuhangaika na timu hizi zikila? Kwa sababu kila mtu atakwambia mimi Simba, mimi Yanga. Hakuna mtu ambaye ukimkuta atakwambia mimi timu fulani. Yaani watu wanahangaikia hizo timu mbili. Nikasema sasa cha kufanya, mimi acha nirudi upande. Na nahisi kwa ninavyoona kuna uwezekano wa kufanya vizuri sana mwaka huu Namungo.
Mm.
Okay.
Lakini wewe ni mtu wa Mwanza, Mwanza pia na timu zao.
Timu gani?
South Africa.
Ipo ligi kuu sasa hivi.
By the way, ni inapanda na kushuka pia.
Sasa umeshasema kitu kinapanda na kushuka mechi ya nini? Mimi nataka raha. Sasa unaniambia kitu kinapanda na kushuka, mimi nahangaika nacho cha nini ndugu yangu eh? Tunaangalia timu ambazo watu wamewekeza na Mungu anajua amefanya uwekezaji mkubwa. Yes. Amefanya
Sawa sawa,
Sawa.
uwekezaji.
Kinasa,
tukiendelea hapo hapo.
Sawa, hapo.
Kuna kitu ambacho tumekiona watu wengi wanapenda kufanya pia na klabu kubwa kama Simba na Yanga. Kwa upande wako wewe, ndoto za baadaye zikoje?
Kikweli sitaki kubadilika. Mimi nataka nibaki huku huku ili mradi mwisho wa siku wao wenyewe waseme, yaani wao wenyewe waanze kunitafuta tunafanyeje, alafu mimi nianze, kwa sababu mwisho wa siku umeona hii miezi miwili, ila mkuu mwenyewe kasema jamani, kwa hichi mlichokifanya anzeni mapema kudesign jezi ya msimu mpya 2023 2024 2024 2025. Kwa maana yake inayokuja sasa ndo bara. Hii unajua ndo kazi yangu ya kwanza, lakini kilichofanyika ni kitu kikubwa. Umeona? Mzee mwenyewe kaisifia. Kasema kikweli kazi imefanyika kwa kiwango kikubwa. Na mpaka alikuwa ananiambia kikweli hata kuna baadhi ya viongozi ni Simba na Yanga wanampigia simu wanamwambia ese vijana wako wamefanya kazi. Wanaona wivu. Umeelewa? Kwa kazi imefanyika kubwa na wameipenda watu wengi, lakini mwisho wa siku hawezi kusema. So unajua ile kwa watu wengi wanajikuta wanakanda kanda, lakini akikaa peke yake we analia kabisa, ujue anasema
Okay, sawa. Kinasa hapo hapo.
tunakuona upo karibu na wasanii na mara nyingi sana biashara hizi za jezi zinafanyika kwa kushirikisha wasanii na mara nyingi wanatumia wasanii kwa ajili ya kupiga piga picha ili promo iwe kubwa. Watu wako wa karibu ni nani na nani ambao unadhani tunaweza tukamuona kwenye Namungo amevalia?
Sasa hapo sasa ndo tulie, alafu utaona. Ndio maana kuna mtu aliniulizaga zamani, bwana, kwa nini unakuwa karibu na wasanii, kuna kitu gani ambacho unataka kufanya nao? Sasa hapa ndo tunaanza, yani imeanza bado hatuja, yani bado kuna vitu vingi vya kufanya nao. Kwa hiyo kuhusu nani ambaye nataka nimlete huku, nimegundua unajua kumbe wasanii wengi ni wametoka kusini kule. Kwa hiyo inawezekana hata Harmonize ataivaa. Kwa si ndio timu yake sasa, ule sio wapi? Kwa sababu kusini ni Lindi na Mtwara, si ndio? Alafu Namungo Kilwa, maana yake niko na Kilwa, maana yake kule Lindi ndo Ruangwa ndo kuna makao makuu ya nini? Ya Namungo. Lakini kusini nzima hii ndo timu yao kubwa. Hakuna no doubt kwenye hilo. Sasa maana yake mtu yote anayetoka kusini hata kama anasema kwamba yeye ni Yanga au ni Simba lazima asupport timu yake. Kwa mimi nitamwambia bwana Harmonize, hata kama unasema wewe ni Yanga, lakini piga ua, utauvaa uzi kwa lazima na utaupigia kwa sasa. Si uzi mkali kwanza, afu ni wa nyumbani, waachaje kuuvaa? Na nimegundua kuna ule Angela alisema si ni mtu wa Tanga.
Angela.
Yule wa Konde Gang.
Hapana.
Alisema mtu wapi?
Angela sio mtoto wangu.
Alisema mtu wapi? Alisema mtu wapi?
Mbeya.
Muongo ule, kumbe naye nani kabisa Makonde. Yule Makonde mimi simeuliza. Haki ya Mungu tena nakwambia. Unajua Makonde ni wengi?
Hizo siri umezipata kutoka wapi?
Mimi si nilikuwa na huyu ameniuliza kwamba wasanii gani ambao unatamani wavae uzi mkali, ndio naanza kumjibu sasa. Kuna wengi mpaka anashangaa sababu ni
Umemtaja Harmonize, Angela?
si wapo wengi watavaa tu uzi wala usiwaze. Watavaa.
Sasa yale maneno kwamba Kinasa Msukuma huwa ana shobo sana kwa wasanii, haswa watu ambao ni wana majina, maceleb. Labda tutegemea unaweza ukawaziba mdomo kwenye hii biashara ambayo unaenda kuifanya.
Sasa huyu anayeongea ni nani kwanza kaongea?
Mashabiki zako Kinasa Msukuma, mashabiki wa wasanii pia.
Wameongea lini?
Kuna watu hawafurahishwi na kile ambacho unakifanya, ukaribu wako ukiwa na wasanii.
Hamna, ni wivu kwa sababu mwisho wa siku wanasema kwa nini mimi mwenyewe maarufu jua. Sasa huyu anayeongea ni nani kwanza? Nataka nimjue kwa sababu mimi anavyosema sasa nataka kukaa na celebrity. Mimi mwenyewe celebrity. Sasa yeye anayeongea ni nani? Ndio nataka nimjue anayeongea kwanza.
Cox dawa yao.
Huyu ana matatizo, unaona akili timamu. Hivi kweli Cox naye ni binadamu? Hivi wewe kweli unakuongea Cox hapa? Hebu tuongee vitu vingine. Hebu achana wewe. Usiongee. Kuna watu ambao tayari akili zisharuka. Sasa mwisho wa siku inabidi uongee na watu kilichomkuta nakijua, unajua mwisho wa siku hawezi kusema, lakini Cox anajua kilichomkuta mpaka sasa hivi.
Na ulimpa onyo kwenye peji yako.
Ukitaka ujue muulize. Nimewatuma vijana wangu walichokifanya najua, yaani katuma voice analia, analalamika, anasema Kinasa nisamehe. Kwa hiyo achana naye kuongea mimi.
Kinasa, kuna video tuliziona Instagram, eh?
Kashatubu.
Ulionekana ulikuwa una have fun na Aristote pamoja na mke wake. Kukana maneno mengi tu pale yanaongeleka, Kinasa tajiri, Aristote alikuwa anasema za ndani watu walizonazo wanasema this time Aristote hana pesa. Pesa ambazo mmepata nauli, mmeenda China, mmekaa almost miezi miwili, miezi mitatu, kwanza sio kawaida. Watu wanasema kuna mtu ambaye yuko nyuma yenu anasimamia hiyo kitu. Hiyo issue imekaaje?
Yaani tena na mimi unaniunganisha tena. Mimi nikajua umeongea Aristote ujue.
Hata wewe umesema kwamba kuna sponsor yuko nyuma yako, Kinasa hawezi kuwa na hela ya kukaa China.
Kumbe na mimi tena kuna mtu. Sponsor tena, alafu mimi mwanaume ujue. Okay. Kwanza before corona mimi nimesafiri sana China. Nimeanza kusafiri kutoka 2016. Na nahisi labda kama una muda labda nikuonesha na picha nyingi za zamani sana, lakini baada ya corona unajua tulikuwa tusafiri. Kwa kwenda China mimi nimeenda sana. Sio leo sio jana. Sio umeelewa? Na kuhusu Aristote mimi ndo mimi nimeenda naye club ujue. Nikataka kulipa bili peke yangu, akasema hapana. Niko na mke wangu hapa, naomba na mimi nichangie. Si umeelewa? Kuna clip na sio chawa wewe. Kumbe una hela kwa biashara hizo. Aristote kafunga mzigo wa kutosha juu ya mawili. Container karibia si mbili. Na
Wewe kitu gani ambacho kimekufanya uone kama Aristote ana pesa?
wewe nyumba nikajenga, hebu tafute cha alijenga nyumba. Watu yaani unaosikia wanasema si nyumba hajajenga yeye si nini, ni unafiki na wivu. Lakini Aristote ni mtu ambaye katika machao. Kwanza ule sio chawa. Katika watu ambao labda tuseme lakini machawe ila ni chawe. Katika machawa wanaojielewa ni Aristote. Kwa sababu ukiangalia machawa kama kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina nani, kuna kitu gani cha maana amefanya? Hakuna. Wakati kwa brand inao Baba Levo, Mwijaku anaweza kufanya biashara yoyote na akafanya watu wakaipenda. Lakini pia anaweza wanapewa hela. Baba Levo hela anazimaliza wapi? Kwenye nani? Kwenye kasino.
Hamna anajua.
Ndio nakwambia sasa, usijui nini wakati mimi nakufungulia usiku. Sasa baadaye anafanya vitu vya msingi. Mwenzao akipata maokoto huko anawekeza. Maokoto anawekeza, biashara inaendelea. Mtaji anaongeza hela akipata anaongeza kwenye mtaji wa biashara. Baada ya hapo amenunua viwanja. Sasa hivi unajua pia ana mradi wa nani wa kuuza viwanja, real estate.
Kama balozi tu.
Balozi wapi wakati mradi ni wake wewe? Mimi najua kabisa mradi ni wake. Abasi fanye ni balozi, lakini yeye pia anapata commission pale. Ni balozi.
Kwa nini alishindwa kuonesha hati ya nyumba?
Sasa vitu vingine sio lazima uoneshe. Sasa uoneshe watu ili weje. Kwani walikusaidia kujenga? Au wao ndio wamekupa hela? Unaonesha ili weje yani. Kwa sababu mwisho wa siku kitu la mjinga ni kumkalia kimya. Kwa sababu mwisho wa siku umuoneshe, usimuoneshe, amna ambacho anakiongeza au anachokipunguza. Kwa hiyo vitu vingine binadamu akiongea na wakalia. Wewe mwenyewe unapita kwenye posti zangu, nani posti ya mwisho. Umeona matusi yale? Nimejibu tusi hata moja. Kwa sababu unajiuliza kwamba huyu anayetukana na nini kwanza? Maana yake amekosa cha kufanya na mpaka anakuja kutukana, maana yake anakufuatilia. Ndio wao unasikia wewe Kinasa analazimisha. Wewe kama mimi sio maarufu umenijuaje? Hey, ukae kimya sasa wewe umenifuata. Mako unanijua maana yake mimi mtu mkubwa. Isije kwa mkubwa usingemjua, usingenijua.
Unajisikiaje unaposikia labda baadhi ya watu wanasema unatumia nguvu nyingi sana kuwa maarufu, unatekeleza pesa za baba yako za biashara na nini kuwa maarufu
Sasa pesa za nani?
za baba yako?
Sasa si za babangu. Pesa babangu ya babangu, lakini pia kutumia nguvu kwenye mafanikio ambayo nahisi ni njia ambayo mimi itanipa mafanikio, kuna kosa gani? Kwa sababu ninapojibrand mimi maana yake ni rahisi hata kupeleka vitu vyangu viende na watu wavijue, si ndio? Na kwenye mafanikio lazima mtu utumie jitihada. Jitihada si ndio nguvu yenyewe? Au nini maana ya work? Work si ndio maana yake tuseme kazi. Ni jitihada uzidishe mara muda ambao unautumia, si ndio?
Kabisa.
Yes, sasa maana yake kama mtu anatumia nguvu, kosa lake liko wapi? Akifanya ukitumia nguvu nyingi kwenye kitu chako, maana yake tunategemea mafanikio makubwa. Sasa kwa hiyo wao wanataka mimi niendelee kulala, mwisho wa siku nibaki kimya, mwisho wa siku nifanye nini? Nielewe kama wanavyolelewa. Kwa sababu mwisho wa siku ni wao wanaoongea ongea wengi, na wao wanaume ambao mwisho wa siku wanaishi kwa kutegemea wanawake. Ndo wenye maneno. Mwanaume anayefanya kazi hawezi kumwongelea mwanaume mwenzie. Yes.
Kinasa, tutajie wasanii wako watatu bora ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi.
Kinasa Msukuma.
Wa kike wa kiume.
Wa kike kwanza.
Na ambao wamesikizwa sana China pia kwenye maklabu, kwa sababu unaona Rayvanny kama anaongoza.
Anasikilizwa China.
I say ule Rayvanny hatari, mwachini kama alivyo. What? Kuna Rayvanny, kuna Diamond Platnumz, Jux, unajua Jux kakaa sana kule. Kwa hiyo nyimbo zake kupigwa kawaida kwa sababu pia hivyo. Lakini kuna kazi kubwa sana ambayo inabidi ifanyike kwa watu ambao wanapenda muziki, lakini pia na mashabiki, lakini pia na wasanii wetu wa Tanzania kupush sana muziki wetu. Bado tuko nyuma sana, kwa sababu kuna klabu ambazo unaweza ukaenda za Kichina unakuta tu nyimbo zinazopigwa za wapopo sana. Kwa sababu unakuta mpopo akienda kwenye klabu yuko lazima atoe hela yoyote ile nyimbo ya msanii wake ipigwe. Wa Tanzania sasa hakuna mtu anayefanya hivyo. Kwa hiyo unakuta nyimbo ikishapigwa Wachina wenyewe wanaelewa. So unasikia unakuta pale labda kwenye klabu kuna watu kutoka China, kuna watu kutoka labda Germany, Paris. Unaona unakuta wa Nigeria wakienda kuperform nchi fulani, watu wanajaa. Kumbe hata wale mashabiki wana support sana muziki yao, wakienda sehemu tofauti na nchi yao, wakifika kule wanalazimisha kwenye maklabu sehemu zozote nyimbo zao zipigwe. Kwa hata Watanzania na washauri wakienda kwenye nchi za watu wasiende tu kusema wao wasanii wetu hawafanyi vizuri nchi zingine. Hawafanyi vizuri, mmewapa support gani? Kwa hiyo mnavyoenda sehemu kama hizo za nje, jitahidini kupambana nyimbo za wasanii wenu zipigwe, kwa sababu zisipopigwa nani atajua? Mfano mimi hapa nilikuwa kwenye klabu moja na Mchina nikapiga enjoy, nikamwambia wewe kwenye gari, hebu piga enjoy kwenye gari. Unajua Wachina wanaanza kucheza kwamba hii nyimbo nzuri sana, wananiambia hebu naomba na sisi download. Wameipenda. Maana yake kumbe sasa Watanzania tukifanya hivyo mara kwa mara unajikuta nyimbo zetu zinafanya zinaenda. Sio tu China, kuna sehemu nyingi, Dubai, wapi, nchi zote tukienda.
China kuna muziki wa mapiano.
Hakuna sasa, si ndio mnawaforce wasikilize? Mkiwaforce mwisho wa siku wanaona ngoma kali kwa sababu nyimbo zao mbaya. Ndio maana unakuta kama sasa hivi amapiano ni ya wapi?
Mbona nongwa tena?
Ni ya South Africa. Lakini amapiano inaonekana kwamba ni ya wapi? Ni Nigeria. Na amapiano ambazo zinaenda sana za wapi? Za Nigeria. Si umeelewa? Kwa sababu gani? Wa Nigeria amapiano zao wanaforce sana zipigwe sehemu za nje. Umesikia? Kwa hiyo mtu mpopo Nigeria akienda sehemu wanatoa hela nyingi sana ili mradi nyimbo zao zipigwe. Kwa hiyo mimi nashauri tu mashabiki na wa muziki hivyo, lakini top 3 ambao nimekutajia lakini unajua top 3 yenyewe kama ina changamoto, lakini hiyo naona kama imekaa poa kwa sababu hapo kwenye Jux pia kuna Mbosso naye anafanya vizuri.
Makonde, Harmonize.
Harmonize ana shida lakini sasa Harmonize naye sijajua hivi kweli huyo ni msanii au ana mambo mengine anafanya. Unajua simuelewi, ujue Makonde. Wao mwisho wa siku wenzao wanapiga kazi, mwisho wa siku tubadilisha wanawake. Wewe unaonaje? Haijakaa poa, yeye cha msingi afanye kazi kwa sababu nyimbo zake naona zimeka. Muda wote anamuongelea mwanamke yule yule. Wewe tu sasa hivi nyimbo zake kazitoa zote. Sasa muongelea mtu mwanamke. Kajala, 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 Kajala. So anakosa watu wanataka nyimbo za kuburudika maklabu. Watu wanataka tu enjoy. Watu wanataka nyimbo kama zile, unajua Wangaya bai la jana si imeachwa jana achi. Alafu na yeye kasema anaachia lakini remix leo kashaachia. Kashaachia.
Ameachia.
Lakini najua tu itakuwa mbovu.
Ni chuma, ni chuma.
Hamna lolote hapo. Hamna lolote.
Chuma sana, amemchizisha, amemvuruga, ujue ni mtu
Sawa, Kinasa,
Yule Ruge karibu nyimbo Ruge.
mbadi sana.
waambie mashabiki ambao wanakufuatilia Kinasa Msukuma, lakini pia wamependa bidhaa ambayo umewaletea sokoni na wataipataje pia.
Hawezi